Kwanza mchezo umekuwa mgumu, ni kweli timu ya Pani imetoa upinzani mkubwa. Ni vijana wangu wa Dar es Salaam, nimewaacha miezi mitatu iliyopita, sasa niko huku Pamba na tuko katika kuitengeneza timu ya Pamba. Kwa hiyo sisi tunashukuru matokeo tuliyoyapata na tumejikusanyia pointi 6 kabla tujaanza kwenda ugenini, ambao mechi itakayofuata tarehe 22 tutaenda kucheza nani Shinyanga, na baada ya hapo tutakwenda Musoma kwa maana na biashara tarehe 29. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri kwamba tumekusanya pointi 6 nyumbani, lakini sasa inatupa tuongeze umakini na upambanaji kwa mechi za nje yetu ya mkoa. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mwanza, wameipokea Pamba kwa hamasa kubwa, na mimi niliwaambia moja ya vipaumbele vyangu ni hakuna sababu kwamba mkoa huu mkubwa wenye miundombinu, uwanja wa Kirumba, Nyamagana kukosa timu ya ligi kuu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba jiji la Mwanza walipokea wazo langu la kuwa hii timu ikae chini ya jiji la Mwanza, na wananchi pia hatukutaka kubadilisha jina kabisa, tukasema Pamba Jiji FC. Kwa hiyo mashabiki wa Pamba mnaona watu walivyo na kiu ya matokeo, lakini leo tumepata matokeo. Ushindi ni ushindi, bao moja, lakini wao wangependa tulianza na 4, basi leo iwe 5 iwe 6, lakini ndio mpira huu, huwezi kuja na matokeo yako mfukoni. Kwa hiyo tuwapongeze benchi la ufundi na vijana wamepambana, na tuendelee kuwaunga mkono wachezaji wetu na timu yetu popote itakapokuwa, ili kuwapa hamasa, na hatimaye tunaamini tukiendelea na upambanaji huu ni wazi kabisa kwamba Pamba inaweza ikapanda ikacheza ligi kuu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pia wewe ni kocha wa mpira wa miguu. Kwa hiki kiwango ambacho umekishuhudia kwenye mechi mbili hizi za timu ya Pamba, kama kocha unakizungumziaje? Umeridhika nacho?
Mimi niseme tu kwamba nilikuwa naangalia ni kwamba wenzetu walikuja na kuheshimu Pamba na kuzuia kucheza ugenini kama unavyotakiwa kucheza, na walikuwa wakijibu kadri Pamba walivyokuwa wakija, na walikuwa hatari wa pale ambapo wanakwenda kutushambulia wakati sisi tu hatuna mpira kwa maana ya counter attack. Kwa hiyo benchi la ufundi naamini kabisa wanaweza sasa wakaona na kuna vitu vya kurekebisha kuelekea mechi zingine zote, kwa sababu tumeanza na 4 4 3 4 2 3 1, baadaye uliona wakaanza kucheza mabeki watatu kwa maana kuongeza viungo zaidi wawe watano angalau kwa tanua hii timu, na imetufanya zile sababu alizofanya Mudahiri kuwa kustick katika eneo moja ambaye ametusaidia kuleta pressure na tukapata hiyo penalty.
Hapo hapo kwenye ufundi, kasi ya mchezo wa kwanza na kasi ya mchezo wa pili unaizungumziaje?
Mimi niseme tu kasi, hawa walikuja na nidhamu, na timu yoyote inapokuja na nidhamu ya kuzuia lazima muwe na nyie muangalie game plan ambayo mtaenda nao. Kwa hiyo ni kama vile mimi nasema Pani walituwini. Wale wa siku ya kwanza walikuja na open. Kwa hiyo walicheza mpira wa wazi na walikosa nidhamu hiyo, na ndio maana walifungwa goli nyingi. Asante sana.